Ili sio ombi, bali ni lazima, na ndio maana taratibu zote nimezifanya mwenyewe.
Lakini mzee, mimi nina mtu ambaye nampenda,
Aje? Wewe unapata ujasiri gani kukautisha kauli za mzee? Hebu kaa kimya bwana wewe. Kila siku badiliki mzee. Endelea, anakusikiliza wewe.
lakini lazima nipewe nafasi ya kuchagua.
Uchague nini? Hayo ni maamuzi ambayo nimeshayapitisha. Ni lazima muoe Kashishi. Nimeshafanya taratibu zote, nimeshapeleka mshenga, kashapeleka barua na majibu yamesharudishwa. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi jiandae, Jumapili ijayo unaenda kufunga ndoa.
Ila mzee, hiyo sio sawa. Nataka uhuru. Lazima mnipe uhuru nichague. Kwa nini mnanifanyia hivi? Kwa nini mzee?
Nyamaza mjinga wewe, unajifanya unajua kuongea, unanipandishia kibesi. Wewe una kibesi kuliko mimi. Unasahau kuwa kauli yangu mimi ni sheria.
Mzee, hiyo sio sheria. Hayo ni manyanyaso mzee. Hayo ni manyanyaso na sitomuoa Kashishi.
Wewe.
Leo adui wa vita kageuka rafiki.
Wewe Sultani, wewe anayekunyanyasa nani? Wewe rudi hapa wewe. Kwenye kikao na katika kikao mbele ya baba, mbele ya mama.
Wewe mwache, nitamfundisha adabu.
Sio analinga kitu gani sijui. Mtu achaguliwa mke. Haoni pale mimi nioe tu kama vipi huyo?